Klabu kubwa. Hii klabu sio tu ya kukaa tu kwenye redio ukachambua thamani yake wepesi wepesi. Hii ni klabu kubwa. Na hata sasa hivi nimetoka kuambia wenzenu asubuhi, automatic kama Yanga inakuwa na thamani ya 100 billion. Hata viongozi wake thamani yetu ni kubwa. Thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi imepanda. Thamani ya msemaji wa Yanga imepanda kubwa, iko juu kweli kweli. Inaweza kufikia thamani ya msemaji wa Yanga kafika 20 billion. Inaweza kufika. Hey, mtu akawa na shughuli yake anataka msemaji wa Yanga ahudhurie, ajue value yake ni kubwa. Huwezi ukafananisha na wasemaji wadogo wadogo, sijui kina Masanza, sijui chukuchuku. Lazima wewe msemaji mwenye thamani ya klabu ya 100 billion. Akafanana nao watu. Wamenialika leo KMC pale kwenye CECAFA au Singida, sijui saa 7 anacheza mechi. Muda wa kuswali wanatwanga pale. 100 billion msemaji wake siwezi kuwa tu mtu mwepesi mwepesi yani. Wamenipa ushauri viongozi. Sasa hivi na mimi kidogo nibadilike. Thamani itakuwa kubwa. Thamani itakuwa kubwa ndugu zangu. Kwenye vipindi kunialika huko inabidi mbadilishe setup. Iwe tofauti. Sio kubagua thamani kaka, unataka thamani. Mkimwalika chukuchuku mnaweza kwa kiti cha kawaida kaka. Akija msemaji wa Yanga mnatafuta different style. Kiti cha tofauti akae msemaji wa Yanga kuzungumza. You're talking about 100 billion Bwana Pablo. 100 billion. Hii club ni kubwa ndugu zanguni. Msikae tu huko YouTube na Google sijui Mamelodi. Yanga ni club kubwa Afrika. Ni club kubwa. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini. Sisi hatukurupuka. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja. Kwa sababu analipaga mshahara anasema. Haya, Yanga thamani yake haitolewi hivyo. Ndio maana nataka mtafute watu ambao ni wataalamu kwenye tathmini ya mambo ya kibiashara wasaidie. Mtu akilipa mshahara leo hivi, jana mmesikia kwenye mkutano mkuu pale wa Yanga. Mshahara unafika shilingi ngapi kwa mwaka? 9 billion. Sasa ingekuwa tu watu walipa mshahara wanasema kwamba mwaka huu bwana nimelipa mshahara mwingi, nimeongeza ile hela pale. Yanga iko hivyo, tumeajiri watu maalum, kampuni maalum kufanya tathmini na hatukukurupuka. Angalieni muda ambao umetumika, zaidi ya miezi mitatu watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi klabu yetu. Ile thamani haijatolewa sijui na Privadinho, haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya klabu. Tunaposema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion. Tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako ukataka kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Hizo 49 zimezivunja kwenye maeneo matatu. Shaka niangalia na enjoy, toa nondo eh. Ndio thamani ya msemaji ishapanda. Sasa hivi huwezi kusikia mimi hapo, thamani imepanda kidogo shehe. Aya, jibu ushapata?
Nishapata. Nilikuwa nataka kuuliza.
Ah, leta swali lingine.
Swali nilikuwa nauliza.
Na sijui ni uoga wameingia wenzetu, sijui ni kitu gani kimewakuta. Yaani sijui ni uoga. Unajua sometimes tunakaaga ofisini tunaangalia mambo yanapokwenda, tunasema hata kama ni propaganda, mtu mwenye akili timamu hawezi kutengeneza propaganda ya hovyo kama hii. Akili tu timamu ya kawaida. Pia kwenye mijadala hiyo kwenye vyombo vya habari tumeona pia online medias imefanya interview nyingi, na leo asubuhi nimesoma andiko moja la mchambuzi anaitwa Edo Kumwembe, na pale ndiko ambako nafikiri sisi kama media kuna jambo hatulifanyi na tunawanyima haki wanaotufuatilia. Yanga imezungumza value yake ni 100 billion.
Alafu thamani hiyo uchambuzi wake anashindwa kualikwa mtu anayefahamu masuala ya kiuchumi, anayefahamu uchambuzi wa masuala ya biashara na uwekezaji. Anaalikwa Isike, anakuja kuchambua thamani ya bilioni 100 imepatikana vipi. Yaani tukiacha tu mambo yote, kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji na Watanzania kwenye mijadala critical kama hii, tunahitaji pia kuwa na critical discussion. Unayechambua 442, 433, wing back, flanks, endelea hapo hapo, hakuna shida. Lakini when it come to valuation ya club, mimi nitoe ombi langu hapa kwa media, tafuteni watu sahihi wa kuwauliza na kuwahoji hayo mambo. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao, wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla. Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao fukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue ba tuanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautaki kujieleza sana, yaani machawa wataibuka tu kuelezea. Nimeona jana kundi kubwa la watu wanaposti hey, bilioni 100, hey, wanakumbe utajiri una raha bwana. Naonaga tu watu wenye hela wanakuwa na watu wengi nyuma. Yanga sasa hivi toka jana mpaka leo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojadili hela zetu. Automatic tu hatujawafanya lolote, lakini basi tu ndo tushakuwa na hela tena, thamani ishakuwa kubwa, tumeongeza kundi kubwa la watu ambao sasa hawa ni kama machawa wetu nyuma huko. Kwaje hapa? Jamani, hii club ni kubwa. Unafanya comparison si una club gani? Young Africans ni club kubwa Afrika. Hii club ni kubwa. Sio kwa sababu mnaona makao makuu yako Jangwani pale mnaona ni kitu chepesi. Young Africans ni club kubwa Afrika. Club kubwa. Na kuna mtu mmoja akanitumia message akasema hata bilioni 100 kama ilikuwa haitoshi hivi, itakuwa ifika hata bilioni 300, 500. Hii club kubwa. Hii klabu sio tu ya kukaa tu kwenye redio ukachambua thamani yake wepesi wepesi. Hii ni klabu kubwa. Na hata sasa hivi.